Kuna watu ambao wanafikiria ati kwa sababu mimi kama mjumbe wa Tiaty nimeitwa juzi na serikali kuja kujibu maswali mawili machache, wanafikiri ati mimi nitatingizika katika serikali. Wacha niwapatie ujumbe leo. Mimi niliamua kuamua kwamba mimi nitaongoza watu wa Tiaty ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mimi sibanduki. Kama ni maswali tutajibiana, tutajibiana maswali tukiwa hapa ndani ya serikali. Na kama kuna watu ndani ya serikali ambayo wanafikiri wanaweza kunifanyia Kiswahili sijui namna gani, kama kuna watu wachache, mimi sijui kama wako. Na nani huyu kuna mtu ananitishia ataniweza? Mimi ni moto wa mbali kisiasa, my friend. So kama kuna watu wanafikiria wanataka kutupangia maneno hapa katikati, waambie I am firmly in support of His Excellency the President and his deputy. Na nilisema mimi nilimalizana na mambo ya jogoo. Hiyo ni historia. It's part of my history. Na hiyo history iliisha. Mimi nimeenda mbele. Na wale hawajui kwa nini kuna watu wajinga hawaelewi kimila ya Kipokot. Wacha niwaelimishe leo. Mkiniona nikivaa shanga ya yellow hapa, hii ni ishara ya UDA. Wacha kuniambia mambo ya ushirikina, kumbafu wewe. Kama hujui mambo ya watu, wachana naye na usiniletee mambo kisirani yako na ujinga yako. Hii ni ishara ya chama ya UDA. Na mimi nimeambia watu ya Tiaty tuhamie hiyo chama. Tulikubaliana mimi? Tumekubaliana? Aje? Mambo ni wapi? Mambo ni wapi? Mambo ni wapi? Hebu nionyeshe kwa mikono UDA, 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 UDA. Hebu nionyeshe.